Na ndio maana unahitaji kuwa na akiba ya mambo mengi yanayohusu nguvu iliyo ndani yako. Mfano, usiondoe tumaini la imani linalokupa wewe kusimama kwenye changamoto, hata kama ni gumu, upate nguvu ya kumwomba Mungu, nisaidie nifanye nini. Badala ya kulia, bora muombe Mungu. Badala ya kutafuta watu wakusaidie, muombe Mungu, maana watu hawasaidiagi mtu. Zaidi utasababisha waendelee kukufanya uendelee kuwa mdhaifu. Maana ukimwambia mtu mambo yako, usizani atakushauri kukusaidia. Ni wachache sana wanaosaidia. Katika 100 unaweza kupata mmoja, na mwenyewe huyo mmoja kumpata aliye katika hali hiyo ni ngumu sana. Wengi wanafurahia mabaya yanapokuwa juu ya mtu. Hawapendi mtu huyu awe kwenye njia nzuri za mafanikio. Na ndio maana ukitaka kuona watu hawapendi, onyesha kwamba umeanza kufanikiwa. Utaona kundi la watu ambao lilikuwa linakuchukia, lile ambalo lilikuwa linakenua meno, linacheka, linageuka kuwa masimango. Nakwambia kweli, ukishaanza kufanikiwa hawataongea kwako mazuri. Ukianza kuyumba pia hawataongea watu mazuri kwako. Ili ukionana naye atasema pole, tuko pamoja na wewe. Unahisi anaongea ukweli, kumbe sio ukweli. Akigeuka, taarifa zako utazipata kwa jirani yako. Haleluya. Na ndio maana katika hali yoyote unapambana nayo, kuwa na akiba ya tumaini kwa Mungu, imani kwa Mungu, kutegemea Mungu. Maana Mungu anasema nitamuokoa yeye anayenitegemea. Kutegemea Mungu kikamilifu kwenye kile unaliona linapambana na wewe. Mimi simaanishi changamoto, na maanishi utakalopambana nalo. Changamoto ukikubali, maana yake si umekubali uwe mtumwa. Na ndio maana hata kama likoje jambo, songesha akili zako mbele na maamuzi kwamba ili nitavaana nalo tu kwa vyovyote vile, liwe na unene, liwe na wembamba, liwe refu, liwe fupi, nitakabiliana nalo. Hilo Yesu ndio anasema, mimi nimeshinda ulimwengu na nyinyi jipeni moyo.